Ni kijana ambaye ni tuseme ni mpole, ana nidhamu kwa kila rika. Ni kijana ambaye alikuwa ana nidhamu.
Mm. Mm. Mhm. Na mlikuwa mmezoeana naye vipi pale wakati uko kambini, kipindi hicho unafanya biashara ya chakula?
Kipindi yani nilimchukulia yani mtoto wa pekee. Kwa kweli wakiwa kambini wamerudi, yeye utamkuta ameondoka, yeye yuko chumbani kwake, akija chakula kama bado ataondoka, afanyi fujo kama vijana wenzake. Kikiwa tayari unamuita chakula tayari, akija uchukua chakula chake tu na kuondoka, hana makuu yeye.
Mhm. Tangu bwana aache kuchezea timu ya hapa nyumbani na kwenda kwanza ni TP Mazembe, ehe.
TP Mazembe.
Ulishai kuonana naye?
Alivyoenda TP Mazembe sikuwahi kuonana naye.
Mm. Siku ya kwanza kuonana na Mbwana baada ya kuwa ametoka kwenye zile timu za hapa nyumbani na kwenda TP Mazembe ya timu nyingine, ilikuwaje siku hiyo wakati unaonana naye?
Nilivyoonana naye nilijisikia furaha tu, namwambia haya mwanangu, safari njema. Tena nilikuwa yani nina pilika pilika zangu tu, napita Kariakoo mara tunakutana naye, ananiambia mama, ndio naondoka hivyo, unaondoka TP Mazembe. Nikamwambia haya baba, atafanyaje?
Eh.
Basi kama ameondoka, hatujaonana tena alivyoenda TP Mazembe.
Aha. Ah. Na baada ya hapo ulionana naye tena?
Nimeonana naye alivyokuwa ametoka Jenki, ndio nilionana naye.
Mhm. Wakati amekuja hapa nyumbani?
Alikuja kwa ajili ya timu ya taifa.
Mm.
Ndipo nilipoonana naye.
Mm. Na ilikuwaje wakati mmeonana? Alikukumbuka?
Awe hata usiku wa manane mwanangu ananikumbuka tu.
Mm. Mhm.
Alinikumbuka, alikuwa taifa, ameenda kwenye mazoezi, nimetoka, nimeenda kumwangalia, nimemwambia maskari naomba nikamuone mwanangu, akaniruhusu kuingia ndani kule, nimeonyeshwa sehemu nikamsubiri. Alipotoka tu nikanyanyuka, mwanangu Samatta akasema mama upo? Akanikumbatia mara tatu, yani aamini macho yake, anasema da mama umenikumbuka hapo, umekuja kunitafuta. Nikamwambia yeye mwanangu, wewe ndio umenisusa kizuiani uje kunitembelea.
Mm.
Akasema mama nitakuja tu, niko bize.
Mm. Mm. Na baada ya hapo mlionana tena?
Tulionana tena akiwa hotelini.
Mm. Ambako na yenyewe ilikuwaje?
Hotelini kwa kweli meneja alikuwa anajaribu kunizuia nisiongee naye.
Mm.
Alafu kwanza mimi nikamuita meneja nikamwambia we meneja, umekabidhiwa tu.
Mm.
Wana ndugu na unijui mimi na Samatta tukoje naye, unanizuia.
Mm.
Kwa kweli nilimjibu hivyo tu, afu nikaondoka nikarudi getini.
Mm.
Nilipofika pale getini nikakaa, askari mwingine akaja akasema huyu mama mbona muda wote namuona hapa, anataka muone mwanae Samatta wanamzuia. Akaniambia mama twende, ndo akanipeleka. Alipofika akamuita Mbwana, naam, huyu namfahamu, mama yangu huyo. Ndo akanyanyuka tukapiga piga story hapo. Akaniambia basi mama nenda, kesho tuna safari tunaenda Misri, nikirudi mama nitakutafuta. Kwa hivyo alivyoenda Misri ndo hatujaonana.
Aha, mpaka leo. Kwa hiyo tangu amehamia AstonVilla bado hamjaonana?
Mpaka leo hatujaonana.
Aha. Na ile siku mpaka ukalia ilikuwaje? Na sijui kama Mbwana mwenyewe anajua ulilia baada.
Sijui kama anajua.
Eh.
Kwa kweli hiyo tulipokutana akiwa mazoezini, akaniambia mama unisubiri hapa.
Mm.
Hiyo siku mechi ikiisha unisubiri hapa.
Mm. Mm.
Unaona hapa hapa nilipokuona siku hiyo nisubiri hapa. Kwa kweli nilichukua namba za askari, nikampigia simu askari akanipeleka mpaka ile aliponiahidi.
Mm.
Unaona? Sasa ile anatoka na mheshimiwa akawa yuko mbele,
Mm.
Samatta wapo nyuma, nanyanyuka askari akanishika mkono akanirudisha chini, mama kaa usiende kugongana na viongozi.
Mm.
Kwa kweli pale ndipo nijisikia hasira, huzuni, nikaanza kulia.
Mm.
Kaanza kulia, niliongea maneno sana pale.
Mhm.
Nalia. Hapo waandishi wa habari wakawa kuja wananihoji pale, mama basi nyamaza mama, huyo ni mwanangu, mwanao utamuona tu.
Mm.
Kwa hivyo ndo wakawa wamerusha kwenye simu, mama mlilia Samatta.
Mm. Mhm. Samatta mwenyewe sijui na wakati huo unalia muda wote unazuiliwa na askari, yeye alikuwa hana habari.
Yeye ana habari kashaingia kwenye gari.
Mm. Sawa sawa. Basi sawa, pia Samatta anaweza kama amepata bahati ya kutembelea kwenye YouTube channel yangu, namwambiaje hapa kijana wangu?
Namwambia ni mwanangu, yani nampenda sana, yani nampenda kuliko yani ajitahidi timu zingine zimuone,
Mm. Mm.
zimchukue. Neno zuri la kumwambia yani hongera sana kwa kupaisha Tanzania juu.
Mhm. Basi sawa Mama Mwita.